Hadi milele. Komesha wachokozi, wabaki kututazama tuwatu.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu mwanahawa mwenyewe Queen Darleen mwenye darling zake pamoja na mke mwenzie bibie Sabra Mami the Brand. Kiukweli kuna mapya ambayo yameibuka katika mitandao na haya yameletwa na wenyewe Sabra pamoja na Queen Darleen. Kiukweli Sabra amempa pressure kubwa sana Queen Darleen mpaka baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Darleen atajifungua kabla ya siku zake za kujifungua, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao, wamerushana madongo mno, na hii ni baada ya jana kuwa zamu ya Sabra, kwa sababu kama ambavyo nafahamu wale ni wake wenza, mume wao amegawa siku, Sabra ana siku 4, Darleen ana siku 3 kwa mujibu wa mume wao. Sasa jana ilikuwa ndio inaanza zile siku 4 za Sabra. Kwa hiyo Ishaka Mtoro kama ameenda kule kwa bi mkubwa. Sasa baada ya Ishaka kwenda kwa bi mkubwa, kiukweli Darleen akaanzisha mambo, Sabra akaanza kujibu. Yaani kwenye mitandao paliwaka moto. Jana walikuwa wanatamba wao tu kiukweli. Story imekuwa kubwa sana, na story ilipoanzia Sabra ni kama vile alianza makeke yeye mwenyewe. Yaani alianza kama vile kumrusha roho bi mdogo wake kwa kuandika kwamba hivi na nyie mnapendwa kama mimi, huba linanizidia, natamani kutoa ushuhuda mwenzenu, napendwa alafu napendwa tena. Ilikuwa ni posti ambayo aliposti Sabra Mami the Brand, alafu caption akaandika natamani kutoa ushuhuda, jambazi kama jambazi, mi naogopa mamkubwa kijacho. Ana hashtag yake sasa hivi ambayo anaitumia @mamkubwa kijacho. Watu wakasema huku ni kumtafuta Queen Darleen, kwa sababu tunajua Queen Darleen ndo mjamzito, na kama ikitokea Mwenyezi Mungu akamjalia na tunamwombea iwe hivyo akajifungua salama, basi Sabra atakuwa ni mamkubwa, si ndio? Kwa sababu Darleen amemkuta Sabra katika ndoa, kwa hiyo watoto wa Darleen watakuwa wanamuita Sabra mamkubwa. Kwa hiyo akaweka ile hashtag ya mamkubwa kijacho kwamba hivi na nyie mnapendwa kama anavyopendwa mimi, natamani kutoa ushuhuda, anapendwa alafu anapendwa tena. Watu wakasema ungekuwa unapendwa mume wako asingekuolea mke wa pili. Haya mambo ya kuanza kujishaua, oh mimi napendwa napendwa nini, kwani umeolewa mke wa pili? Lakini watu wakasema no, ile ni suna ya dini. So Darleen alivyoona vile akaenda kumjibu kwa wimbo tena kimafumbo. Kama ambavyo nifahamu, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameachia ngoma inaitwa Litawachoma. So Darleen akaenda akarekodi anacheza na picha ya mume wake, alafu anasikiliza ule wimbo wa Litawachoma ambao ni wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Akaweka pale ule wimbo, akachukua picha ya Ishaka, kwa sababu kama angekuwa na Ishaka pale nyumbani angecheza na Ishaka, lakini Ishaka yuko kwa bi mkubwa Sabra. So Darleen akawa anasikiliza ule wimbo, anajishaua kama ambavyo unajua anajua kujishaua mwenyewe na tumbo lake, huku anashika ile picha ya mume wake, huku anashika tumbo. Watu wakasema kwamba hapo kwenye picha tutaona sawa, lakini kwenye tumbo ni kama unamnyanyasa mwenzio hivi ambaye hana tumbo. Lakini hakujali wala nini, akaposti kupitia Insta story yake, akamtagi mume wake, we Ishaka wewe, and then akamtagi Zuchu pamoja na Diamond ambao ndio wenye wimbo, alafu akasema kwamba mtakuja mnifanye nizae kabla ya muda wangu. Watu wakasema unaona hizi pressure za ukewenza Darleen, tunajikuta unajifungua kabla ya siku, alafu sio poa, ni bora unanii ukae tu mwache Sabra atambe, lakini wewe endelea na mambo yako. Sasa kumbe baada ya Darleen kuposti ile video ni kama alienda kuamsha mashetani ya Sabra. Sabra akaamua kuingia Insta live, akaanza kuonyesha ndani mwake palivyo na mume wake amelala, lakini akaa kama vile giza giza kwa sababu video ilikuwa ni fupi. Baada ya pale Sabra akaja kuposti ameletewa perfume, ameletewa sijui chain, yani vitu vya dhahabu dhahabu, alafu akasema alhamdulillah napendwa mimi. Akaa naye ameposti vile. Alivyoona Queen Darleen ametumia ule wimbo wa Zuchu na Diamond, na akaenda akaposti ile mikufu mikufu yake, and then akaka ule wimbo. Kuna mstari unasema kwamba kama kuna watu tunawakera waambie hii ni trailer tu, bado picha linakuja, kwa hiyo tutawakera zaidi. Zuchu anamwambia Diamond kwa sababu ule wimbo wameimba kama wapenzi, umeona. Kwa hiyo Sabra akamaanisha kwamba kama wanamkera Queen Darleen, basi hilo ndo kwanza ni trailer, atakerwa zaidi. Watu wakasema mbona unataka kumfanya mwenzio azae kabla ya siku, alafu hii sio poa. Kuna baadhi ya watu wakaanza kuchukua zile screenshot zake kuposti kama kina Juma Lokole, akaja akajibu akasema kwamba sifa ya kwanza niliyokuwa nayo ni kutojivuna. Nini maana ya cheni? Ni kwamba hata nisipoonekana sura mtu anajua huyu ni Sabra kaposti, simtambii mtu muda mwingine. Kwa kama ameletewa perfume, ameletewa cheni, ameletewa nini, kaposti tu, na hata kama asipoposti watu wanajua Sabra anapendwa, kwa sababu kama angekuwa apendwi Ishaka angemwacha moja kwa moja akaenda kuishi na nani? Na Queen Darleen. Ndio ilikuwa maana yake. Queen Darleen akaona haitoshi, akaona huyu ananitafuta. Queen Darleen akaenda kumjibu, akaenda akachukua ile video ya Zuchu na Diamond akaposti, alafu akaandika nasikia kuna mtu kaingia Insta live kwake, lakini anashoot kama jambazi kaingia kwenye nyumba ya mtu kuiba milioni 10 na mjegejo baba oyo. Akasa kama vile ana promote ule wimbo kwamba itawachoma sana, fanya kupita kwenye bio ya Zuchu au Diamond uende ukatazame wimbo na kusikiliza. Akawa ameandika vile akimaanisha kwamba Sabra alivyoingia Insta live, kwa nini hakuingia kwa kujiachia? Anaingia Insta live anajibanabana kama vile jambazi ameingia kwenye nyumba ya mtu kuiba milioni 10.
Umeona? Akawa ameandika vile. Sabra akaenda akaposti tena kitu kingine, watu wakasema mbona leo pamechachuka? Ni kwa sababu tu Ishaka leo amehamia kwa Sabra, ndio maana Queen ameshindwa kuvumilia. Sabra akaenda akaposti video Insta story ya kama wale watu wanaochekesha chekesha, anacheza, alafu akaandika pale unapokuwa na uhakika wa kuitwa mama mkubwa kijacho, soon namtafuta wa kucheza naye, no stress, kwamba pale unapokuwa na uhakika kwamba hivi karibuni utakuwa mama mkubwa, kwa sababu Queen Darleen atajifungua, na Queen akijifungua Sabra pia yule mtoto anamuhusu kwa sababu ni mtoto wa mume wake, umeona? Alafu akasema kwamba anamtafuta wa kucheza naye wala hana mawazo. Hakuishia pale, akaposti tena nyingine akasema kwamba ngoja kwanza nimtafute wa kucheza naye mie, mama mkubwa kama mama mkubwa, mama mkubwa kijacho. Watu wakasema kwani kuna nini leo Ishaka? Kama unavyoona huyu Queen Darleen ni mjamzito, kwani usirudi nyumbani ukakaa na Queen? Haipendezi, mke wako anaendelea kumrusha mwenzie roho, alafu na wewe umeenda huko kwa mke wako, alafu unajua Queen ni mjamzito. Wengine wakasema no, ni zamu hii, haijalishi wewe ni mjamzito wewe sio mjamzito, tunaenda kwa zamu au vipi? Alivyoandika vile, Queen Darleen akaenda kujibu, akaposti video ambayo alikuwa na mume wake siku ile ya baby shower, mume wake akimtamkia maneno fulani mazuri mazuri, alafu akaandika inshallah mume wangu Ishaka, mimba si kitu cha mchezo, leba hakuna ushindani, inshallah niombeni jifungue salama, na inshallah kila mwenye ujauzito Allah atamvusha salama, ashike mtoto wake, na kila mwenye uhitaji wa mtoto basi inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia, atapata hitaji la moyo wake. Akaweka ile mikono amin. Ishaka akaenda kumjibu inshallah, afu akamwekea na vile vi-emoji vya love, akimaanisha ile Sabra alivyosema kwamba pale unapokuwa unataka kuitwa mama kijacho, na alihisi kama Sabra anaweka madongo kwa sababu Queen ni mjamzito sijui nini, ukizingatia na zile comment za watu ambao walikuwa wakimtukana Queen, wanasema utakomeshwa, utakoma, umeona? So alivyofanya vile Queen akajisikia vibaya, akaona sasa bora akamwambia mume wake amuombe tu ajifungue salama, kwa sababu mume wake kule alikuwa anapewa vitu vizito vizito, mtu mara umepostiwa kwa Insta live, mara umefanya nini. So Queen kama vile ule wivu ukamwingia, ndo akaenda kuandika caption hiyo ambayo nimekusomea. Alivyoandika vile, Sabra akaona haitoshi. Sabra akaenda kuandika tena, akaandika hivi: yani ipo hivi, sio ubebe mimba ndio uitwe mama kijacho, kuna ambao tuna uhusiano na kijacho wetu. Yani inamaanisha unaweza ukawa dada kijacho, shangazi kijacho, mama mkubwa kijacho, mama wa kambo wa kijacho, mama mdogo wa kijacho. Kuna sehemu kama tatu hivi hapo na kaa, sio sina mawazo kabisa, ni mipango ya Mungu. Akimaanisha kwamba atakaa kwenye mama mkubwa kijacho, atakaa kwenye mama wa kambo kijacho, atakaa na mtoto wa mume wake ambaye yeye atakuwa ni kijacho kwake. Umeona? Akimaanisha kwamba Queen alisemaje? Anawaombea hata wale watu wenye uhitaji, Mwenyezi Mungu awajalie wapate ujauzito, na leba sio ushindani wala mimba sio lele mama. It means kwamba sio udhanie kubeba mimba tu ni hivi mtu anabeba mimba kiurahisi, ni kazi na ni baraka za Mwenyezi Mungu, lakini kujifungua pia ni mtihani, na ndio maana anaomba na kumwambia mume wake amwombee ajifungue salama. Sabra akaona aha, kumbe unatambia mimba, mimi mwenyewe basi naweza nikaipata, na nikwambie tu kwamba mimi ni mama mkubwa kijacho, mimi ni mama wa kambo wa kijacho. Ndo akaja kuandika kwamba yaani ipo hivi, sio ubebe mimba ndio uitwe mama kijacho. Hapana, unaweza ukawa mama mkubwa kijacho, dada kijacho, shangazi kijacho, au mama wa kambo wa kijacho, na maisha mengine yakaendelea. Tunafahamu kwamba watu wamezoea kuita kwamba mama wa kambo mke, yani kwa mfano mtoto wa Queen Darleen akija kuzaliwa anaweza kana muita Sabra yule mamangu wa kambo, lakini inakuwa hai sound poa, anatakiwa muite mama mkubwa, kama labda Sabra na Queen. So hiyo Queen ni mkubwa ndio maana Sabra akasema vinamhusu hapo vitatu. It means kwamba anaweza kama mdogo kijacho kwa sababu Queen Darleen anamzidi Sabra umri, so anaweza kama yule mtoto anamuita Sabra mama mdogo, lakini kiuhalali anapaswa kumuita mama mkubwa kutokana na Sabra amemtangulia mama yake katika ndoa. Sabra akaenda kuandika vile Queen, watu wakasema kwamba aisee, Queen Darleen atajifungua kabla ya siku, na Ishaka kama upo karibu basi sogea ukazungumze na Queen Darleen au mzuie mke wako kufanya hichi ambacho anaendelea, kwa sababu posti zilikuwa nyingi sana na wote wanataka kujibizana, kila mmoja anahitaji pointi tatu, kila mmoja anataka kuonekana yeye anapendwa zaidi ya mwingine, kitu ambacho kinakuwa kama vile kinamfanya mwingine huku roho inamuuma, ukizingatia sio zamu yake. Sabra kabla ya kulala usiku akaenda akaposti kivideo fulani vyoge cha mtu amevaa kibandiko anacheka na macho, afu akaandika kwamba tukijaliwa kesho inshallah usiku mwema. Kama ameandika vile, it means kwamba anamcheka Queen Darleen kwa sababu si amemzimisha mdomo. Queen alichoka, hakuendelea kujibu, alichoka kabisa, lakini walichambana sana. Sasa Ishaka yeye alichokifanya hakumsupport Sabra wala hakumsupport Queen Darleen, ila kule kwa Queen Darleen alikuwa na comment tu. Alichokifanya akaposti video moja ya ni movie ya Kinigeria, mwanaume alikuwa na wanawake wawili, afu wale wanawake wanashindana kumlisha, afu wanatambiana kwamba umepika mataptap, wewe hujapika msosi mzuri, huyu akimwekea tonge, huyu ashamletea glasi ya maji, huyu akimwekea kama sijui ni mboga, huyu ashamwekea ugali, huyu ashamwekea wali, wako wanamlisha. Akasema kwamba litawachoma na wapenda sana wake zangu, alafu akawa ameandika vile, watu wakasema kwamba litamchoma nani zaidi, litakuchoma tu wewe Ishaka. Wanawake wako huko wanapapishana, mwisho siku watazidi kuumizana, na tunakoelekea tunamwombea tu Queen ajifungue salama, wasije wakafikia hatua mpaka kufanyiana vitu ambavyo sio vizuri ili kukomeshana. Kwa hiyo Story ilikuwa kubwa sana, kila mmoja anakuambia anamchamba mwenzie, mshindi hajapatikana, yani ile ni sare. Queen Darleen anapiga hizi, Sabra anapiga hizi, lakini kama watu wakasema kama wanamfikiria hivi, Sabra anaweza kaa amechukua pointi 3 kwa sababu Sabra ndo alilala na mume. Umeona, Queen Darleen alikuwa anajirekodi na picha tu, picha ya mume wake, lakini Sabra alikuwa yuko na Isaka kabisa kule nyumbani. Mambo yamekuwa mazito kiukweli. Ukiweza sikwambie mtu, ukiweza una raha yake, ukiweza una mitihani yake, lakini raha ya ukiweza matashtiti kama hivi. Watu wanatamani Esma naye na mke mwenzie, basi wao wanaleta vitu kama hivi, wanapampishana, tunapata story, tunapata mambo, tunafurahi, maisha yanaendelea, au vipi? Queen Darleen na Sabra wanajua bwana, hii ndio maana ya ukiweza. Kwa mujibu wa ujuzi wa mambo wanasema kina Juma Lokole, wanasema raha ya ukiweza watu wajibizane, matashtiti kama yote. Tena unajua matashtiti kama haya yanakuwa yanashtuana. Siku ikifika zamu ya Queen Darleen, Isaka katoka kwa Sabra kule akaja kwa Queen Darleen, lazima Sabra naye atarushwa roho. Kama ambavyo unamfahamu Queen Darleen atafanya juu chini mpaka Sabra aumie. Yaani hiyo siku unaona atapiga deki nyumba yake mwenyewe na tumbo ile, anapiga deki anawaonyesha, anamwekea mume udi, ataenda kumuogesha, vyote tutaviona. Kwa sababu kama mtu amemuingia Insta Live anamtambia mume amelala kitandani, unasubiri atakachojibu ni nini? Kwa hiyo ndugu yangu, kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu ili uzidi kufahamu mengi ambayo yanaendelea kutokea, kwa sababu mambo ni mazito, mambo ni makubwa, unaambiwa mambo yashakuwa makubwa hatari. Hey. Ukiweza shikamoo. Tuendelee na mambo mengine. Mimi naitwa Fatma, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Big shout out kwa wote ambao mmesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu hapo chini, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea, utakometisha zaidi, kwani utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakusogezea taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Hadi milele, komesha wachokozi, wabaki kututazama tuwatu hadi milele.